Tuseme kuna makumi, lakini badala ya kuchora tutaiandika. Na hapa kuna moja, hapa kuna 8 na 1. 8 tukiongeza 1 tunapata hapa ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Ongeza 1 ni 9. Kwa hivyo tunaandika 9 hapo, na hii tunaipeleka tu chini. Kwa hivyo hiyo ndio jibu. Hivyo ndio venye hivi hii inafanywa. Mifano zingine, kuna makumi na kuna moja. Kuna 1 2 3 1 2 3 4 5 8. Hii ukiongeza zote pamoja inakuwa 8 na hii inakuwa ni 5. Na hapa swali lingine, kuna makumi 7 na hapa kuna 4 ongeza 2 1. Kuna 1 2 3 4. Kuna 1 2 1 2 3 4 5 6, inakuwa ni 6 na hapa ni 7. Na hilo ndo jibu. Acha tufanye mfano ingine. Kuna makumi 1. Haya, hapa kuna 9 na kuna 6 na 3. Kuna 1 2 3 4 5 6. Kuna 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Inakuwa ni 9. Ongeza 9 inakuwa ni hiyo nambari. Haya, mfano wa 5. Ukiongeza hii na hii itapita. Je, itapita 25? Hapa unaonyeshwa 23. Inamaanisha kuna makumi 2. Kwa hivyo kuna 20. Alafu kile ambacho unafaa kushughulika nayo ni 3 ongeza 4. Hiyo ni 7. Kwa hivyo uko na 27. 3 ongeza 4. Hivyo ndio unafaa kuifanya. 3 ongeza 4 inakuwa ni 7 na 2 inakuwa ni 27. Inaonekana 27 imepita 25. Kwa hivyo ndio imepita. Ukihesabu ukienda mara 5 kulia, ukienda kulia mara 5 kutoka 91 utafika nambari gani? Kuna 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 90 na 100. Haya, kuna 1 2 3 4 5. Haya, kuna 1 2 3 4 4 5 6. Haya, kuna 97. Haya. Wacha sasa tuchague hii tena, turudi tufiche hii. Haya, kuna swali la 7. Kuna 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Una anza kwa hesabu mara mbili. Umefikia nambari gani? Haya, ukianza hapa alafu uende mara mbili utafikia nambari gani? Haya, swali lingine kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Haya, anza kwa hii hesabu mara tatu, utafikia nambari gani? Ukianza kwa hapa hesabu mara tatu. 1, 2, 3. Umefikia hilo nambari. Haya, na hii ndio jibu. Na hiyo leseni imeishia hapo. Asanteni.